Alinivumilia kwa mengi. Ni mwanamke nasema alikuwa ni wa tofauti katika wanawake wote naona duniani. Inawezekana akawa ni mama yangu alionizaa, akafuata ni yule. Kwa sababu sijui alikuwa hana wivu. Kwa yote nilikuwa nikiyafanya na nikipata riziki. Yule binti mimi nilikuwa nachukua wanawake na kuja nao nyumbani. Natembea nao, naingia nao, nalala nao, nikitoka.
Na yeye ulikuwa unaishi naye hapo?
Hapo tayari mimi na sengine ndo yeye anakuja anaondoka. Lakini baadaye yeye sengine si yupo, mimi wanawake zangu wanakuja. Kwa mimi nawatumia. Yeye kakaa nje. Mwisho wa siku wale wanawake wanavyoondoka hakwambii kwa muda ule na hata haonyeshi ishara kukasirika. Ila yeye sasa usiku atakuamsha. Kuna muda ambao alikuwa na swali, mimi mwenyewe mpaka nilijifunza nikajua kumbe mtu anayeingia katika ibada anaongea na Mungu kweli. Mjomba akamchukua wakawa wameondoka mpaka Majeleko. Walipofika wamewakuta watu wamejaa na kijiji pale. Bado hawajatoka. Oh, huyu vipi? Sawa jamani, mimi nimekuja na mtoto wenu. Huyu mtoto wenu nilimkuta Chalinze nyama, anataka kupanda gari aende Dar es Salaam. Sasa mimi nikamchukua nikawa nimeondoka naye kituoni polisi. Kwa nilivyotoka pale ambao ni Chamwino. Kutoka pale mimi kuja nimepita Bugiri, nimefika pale mimi mtoto wangu sijamkuta. Kwa mpaka dakika hii wewe wenyewe mlikuwa na mtoto wangu ambao mnasema mlimkamata, yuko wapi? Na kama hayupo kijana wangu basi inaonekana nyewe tayari mmeshamuua. Kwa pale kwa kuna kesi mbili, ya mimi na yule binti, lakini ya mimi kuuawa. Sasa pale ndio pakawa na mazingira ambayo ni huyu mwalimu tena anasema mimi simtaki huyu binti aendelee na masomo kwa sababu kutokana na tabia ya uhuni. Binti akasema mimi sina tabia ya uhuni, ila hata wewe pia una tatizo. Pale pale. Kwa watu wakawa wamejaa. Ile issue tena ikawa paka kwa afisa elimu ilifika. Ikabidi ambiwe mimi na barua yako uliniandikia ukaona nitaka. Iko wapi? Akamwambia leteni begi langu. Kuchukua lile begi kufungua, kuikuta ile barua kweli. Sahihi yake ndo ile ile. Mwandiko wake, ayaandika, akaandika na yeye, si ndo hii. Kwa mwalimu pale kaja ikalimeni. Kwa ile swali kali limezimwa. Binti akabidi arudi shule. Mimi tayari ikawa kesi mimi nimeuawa. Kwa pale ikabidi malizike kia aina aina, wakalipa ng'ombe, kondoo, mbuzi, zikawa zimeni. Sasa mimi lile eneo, mbuzi zilikuja tumechinja, tumekula. Ng'ombe mjomba sio aliuza, sio anajua mwenyewe.
Wale watu ambao baba wa yule binti ilibidi alipe ng'ombe na mbuzi kwa maana ili aifunge kesi kwamba wewe umeshakufa.
Baba wa yule binti alipe ng'ombe na mbuzi. Imalize yani kufa. Sasa ile tukio nikaona kule tena hapana haja mimi kuendelea kukaa. Nikaondoka. Mimi nilivyoondoka ndo safari ya kuja mimi Dar es Salaam. Nimekaa kwa muda muda sana, nilifikia Kitunda.
Ina maana kule mpaka sasa hivi wanajua umekufa.
Wanajua mimi nimekufa. Ila wanayejua ni wazazi wa yule binti. Ila wale ndio watoto wa mjomba wangu, huwa naongea nao. Wanajua mimi nipo.
Na yule binti anajua upo.
Yule binti hajui kama nipo, lakini sasa binti tayari kashauriwa na yule yule mwalimu. Ndo mke wake sasa hivi wa pili. Kwa hiyo mimi ndo safari ya kuja Dar es Salaam. Baada ya kuona sasa hii ishakuwa ni changamoto. Nikaja nikafikia Kitunda kwa mjomba wangu. Sehemu moja inaitwa Mamba. Nimekaa pale kwa muda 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 sana. Sikujihusisha na mahusiano aina yoyote. Kwa mimi nilikuwa ni kazi, nilikuwa ni kibarua, fundi ujenzi, yani hivyo. Ilikuwa mwaka 2003. Kwa mimi nikiwa kibarua hivyo hivyo nakaa kwa mjomba wangu anaitwa Sospita. Baada ya kukaa pale kwa muda nikatoka, ndo nikaja kwa dadangu huyu Lightness.
Sasa pale ndo maisha yakaanza kubadilika kiasi kikubwa. Tayari mimi ni fundi. Kwa ile nyumba nikaisimamia mpaka nyumba imeisha, yeye akaja akahamia, kwa nikawa nakaa pale. Mwisho wa siku dadangu Lightness huyo
Nyumba ya ambayo ni wapi?
hapa Ulongoni. Baada ya kutoka Kitunda nilirudi kuja Ulongoni ambayo ni Gongo la Mboto, sehemu moja inaitwa kwa Limbanga. Kwa nimekaa pale, mimi nikawa nafanya kazi, kuja jamaa mmoja anaitwa Omari Mpemba kuja kuweka vioo pale. Kwa yule ndo alinifanya mimi kunishawishi kwenda kufanya kazi za aluminium. Aliniona uwezo wangu, nilikuwa nafanya, nilitoboa nikafiksi yale madirisha, kwa akanichukua. Nikawa nafanya naye kazi, mwisho wa siku akanipeleka Mikocheni, Douglas. Kwa hivyo ndo nikaanza maisha yangu halisi ya ufundi mpaka kutoka Douglas nilikuwa fundi mkubwa tu. Sasa mimi na huyu hapo katikati nikakutana na binti mmoja tena anaitwa Joyce Mgovano. Joyce Mgovano nilikutana naye katika gari. Mimi nilikuwa nampeleka mtoto ambaye mtoto wa dada yake na mke wa mjomba. Alikuwa anaenda Morogoro. Kilikuwa ni kidogodogo mwanafunzi. Sasa wakati nipo kwenye gari, siti alikuwa amekaa ndo ilikuwa ya kwangu. Mimi siti yake ndo ilikuwa tukomekaa sisi. Yule mtoto ndo alitufanya sisi mimi na yeye tuongee na nini. Kwa hiyo ile tumeenda paka tukapeana namba. Kwa tukawa tuna mahusiano, yeye kwao Mikocheni. Ni watoto wawili katika familia yao. Lakini kidogo alikuwa age yake kubwa kuliko mimi. Nilikutana naye nikawa na mahusiano, baadaye akaja akapata ujauzito.
Ujauzito wa nani?
Ulikuwa wa kwangu. Sasa yule ujauzito ilinipa kazi kidogo, kwa kila siku nilikuwa natoa shilingi 6,000. Kila siku ndio kwa Mungu natoa 6,000. Sasa baada ya kuwa niko pale kwa sister, tulivamiwa na majambazi. Ile ilinitesa kidogo. Tulivamiwa, pigwa sana. Pigwa sana, bahati mbaya fikra zilikuwa mbovu. Kwa sababu ilionekana mimi nimechonga michongo na wale majambazi mpaka wameingia, wamefanya uhalifu na nini. Ile iliniuma kwa sababu sikuwahi kufikiria hivyo. Na hapo mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu na yeye alikuwa akinipa mzigo, saa nyingine siga, nauza na nikiendelea na kazi zangu za aluminium. Kwa hiyo baada ya kupitia yale maisha, pale nilivyovamiwa nikatoka, nikaenda kujitibia, nikaenda Magomeni kwa mjomba wangu.
Tunataka tujue sasa sababu ya hao majambazi kuvamia pale. Kwa sababu majambazi mpaka wanavamia kwenye nyumba, ina maana kuna mali kwenye hiyo nyumba, kuna pesa, kuna utajiri hapo. Tunataka tufahamu mazingira gani ambayo wewe uliona majambazi yaliwashawishi kuingia kuvamia kwenye hiyo nyumba ya dada yako na wewe kupo mule, na dada yako akasema wewe ndio umechonga na hao majambazi.
Of course kwanza ile nyumba ni nzuri kwa mazingira halisi, kwanza ukiangalia na yule dada yuko peke yake, hana mume pale, ana watoto na wafanyakazi. Kwa hiyo kwa haraka haraka lazima ujue kabisa hii nyumba anaishi mwenye pesa. Sawa. Kwa wale kilikuwa kigezo chao kilikuwa ni hicho, na walifanyikiwa, walichukua pesa. Chukua pesa yule dada, wakachukua simu. Hivyo wakawa wameondoka. Lakini kuna bahasha moja nakumbuka ilikuwa ina dola. Waichukua na wakaidondosha sebuleni. Tulikuja tukaikuta,
Jidondosha ulisahau.
dondosha walisahau. Wakawa wamenini, dada akakuja kuangalia hivi akakuta ile ilikuwa na dola, akawa kazi nini. Kwa hiyo yale mazingira mimi nilitengenezwa mazingira, huyu vipi? Lakini kule huku nyuma kwenye maisha ya nyuma ya toka huko nyumbani kwetu tuliwahi kupata dawa fulani hivi zinakuwa za mazindiko ya mwili. Kwa mtu hata kama atakukata panga, kupiga risasi, sijui nini aingie. Kwa mimi yale mapanga na nini nilipigwa pigwa sana. Mimi yale hayakunizuru, ila ndani niliumia. Ilifikia tu nilikuwa natapika damu. Ya, natapika damu hivyo naumia, nikabidi nitoke nikaenda Magomeni. Kwenda Magomeni kwa mjomba nikajitibia kule, ambao ni Magomeni Makuti nyumbani. Sasa wakati nipo pale ndipo nilipokutana na yule binti.
Nilimuona siku moja, mimi nikaachana naye. Kwa mimi nimevyotoka pale nikaenda nyumbani kule kwa sister, kutoka Magomeni kwenda kwa sister, tumekaa kwa tulikuwa tuna yale mambo hivyo hivyo, naendelea na shughuli zangu, ananipa mzigo, naenda nauza, napata riziki. Lakini tayari nilikuwa nishaingia kwenye mazingira ya starehe, sababu nilikuwa napata riziki sana. Niliendekeza anasa wanawake, kwa hiyo nikawachukua kwa kipindi nilichopitia cha nyuma, nikawa nawachukulia wanawake ni watu wa starehe tu, kufanya na kuondoka. Kwa hiyo nikawa na wanawake wengi, yani wengi ambao nilikuwa na wenyewe walikuwa wananitaka. Sikuwahi kufikiria ni kumtongoza mwanamke, sikuwahi kuna, lakini wanawake walikuwa wananitongoza. Sasa sikuelewaga sijui ni kuga ni nini, na sijui ilikuwa ni jini gani au ni ibilisi gani ambalo lipo katika kinifuata. Lakini baada ya pale, Mungu anapotaka kukubadilisha, kukutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, anakuja kwa namna yake. Mimi nikawa na mahusiano na yule binti sasa, lakini yule binti akawa anafanya biashara, anauza duka la aluminium Kariakoo.
Lakini kipindi hicho una mwanamke yule ambaye ulimpa mimba
Nilimpa mimba
na unamhudumia.
na namhudumia. Lakini sasa yule binti tayari tukaja tukakosana. Nikamwambia bwana, mimi kwa huu mwezi sina pesa, hebu tumia pesa yako. Itakapokuwa mimi nikiwa nimenini nipo vizuri nitakuwa, kwa sababu hapa nataka kuhama hapa nyumbani. Kwa mimi na yule binti tukawa tumekosana. Baada ya kukosana alitoa ujauzito. Mimba ile ilikuwa kama na miezi 6. Akaitoa. Alivyoitoa nikagundua, nilivyomwambia vile, nikamwambia basi kutokana na mazingira kama umeweza kufanya hivyo, ina maana wewe upo kimaslahi, haupo kwa mapenzi. Kwa hawakunipenda kwa dhati. Kwa yule binti tuliachana. Hatukugombana, ila nilimwambia mimi nawe basi kama umeweza kuweza kutoa mimba, wewe kumuua mtu ni rahisi. Kwa hiyo nikajikuta nimeachana naye. Kwa hivyo nasikia akaja akaolewa. Kwa mimi sikutaka tena kumfuatilia. Baada ya hapo ndo nikuja nikawa naendelea na shughuli zangu. Kwa kule tena kwenye ile kule Douglas naendelea na huku Kariakoo mimi nafanya nini? Nikawa na uzoefu. Nafanya kazi. Mwisho wa siku nakutana na yule binti akiwa anauza duka la aluminium. Kwa mimi nikawa nanunua pale, saa nyingine nikirudi nikawa nimelewa, namkabidhi pesa, bwana hela hiyo hapo, nitakuja kesho. Saa nyingine hela mimi naisahau, naweza kakata mwezi, ananikumbusha. Lakini yule dada ni kitu cha ajabu, sikuwahi kukifikiria katika maisha yangu kukutana na mtu wa design ile. Alikuwa ni mzuri cha kwanza, lakini cha pili hakuwa na asili ya kulinga. Cha tatu mimi alikuwa ananishauri vitu vingi, lakini ni mtu ambaye aliyapenda maisha ya mtu mwenzie kuliko hata nahisi maisha yake yeye. Alikuwa akinikalisha chini, achana na pombe, achana na mambo ya anasa, achana na mimi, mrudie Mwenyezi Mungu. Kwa sikuyajua maisha yake. Lakini sasa ikanikuta yani yeye sana kwa kama vile ndo mtu wangu wa karibu, kunibadilisha, kuniombea na hivi. Kwa mimi nikipata pesa na sengine nanunua pale material, naenda nafanya kazi, sengine na hela imebaki hivyo nampatia, ananipa ile hela yangu. Kwa maisha yale imeenda imeenda, mwisho wa siku nikajikuta tena naingia kwenye mahusiano naye. Lakini sasa kumbe ile ilikuwa ni njia ya mimi kunibadilisha. Mungu alinipa mtu ambaye ni sahihi, kwa sababu njia nilikuwa nazipita zilikuwa ni mbovu. Na hapo ndipo maisha yangu mimi yalipobadilika. Tayari sasa kule bado kipindi hiko nakaa kwa yule dada yangu, lakini maelewano na yule sister sio mazuri. Mwisho wa siku niliyaona yale maisha sio mazuri, nikabidi nihame. Baada ya kuhama nikaanza maisha yangu ya kujitegemea. Nilienda kukaa Segerea, sehemu moja inaitwa Makaburini, kwa rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Nurudini, kwa sababu hata yeye mimi kipindi yeye ana maisha magumu, mimi nilimsaidia. Kwa na yeye kipindi kile mimi nilikutana na changamoto, akaniambia wewe njoo. Kwa nikaa pale nikapanga chumba. Baada ya kutoka pale Segerea nikapanga chumba maeneo ya Zimbili ya Kinyerezi. Pale ndo binti yule tumekaa naye, nilikuwa na mahusiano naye. Sasa kulikuwa kuna wanawake watatu na wapima ni nani sahihi wa kuishi naye, wa kuweza kusema ni mke. Kuna mama mmoja hivi, alafu kuna binti tena fulani wa Tanga, na huyu tena alikuwa ni mtu wa Tanga ambaye ndo huyu alikuwa mjamzito. Sasa mimi katika mazingira nikawa napima yule ambaye alikuwa akinishawishi, achana na habari hizi, achana na mambo ya uhuni, achana na mambo haya, achana na pombe. Na pale mimi nilikuwa mlevi na kunywa pombe sana. Yaani mimi na wewe si maisha yangu bila kunywa pombe ilikuwa ni mtihani. Alinivumilia kwa mengi. Ni mwanamke nasema alikuwa ni wa tofauti katika wanawake wote naona duniani. Inawezekana akawa ni mama yangu alionizaa, akafuata ni yule. Kwa sababu sijui alikuwa hana wivu. Kwa yote nilikuwa nikiyafanya na nikipata riziki, yule binti mimi nilikuwa nachukua wanawake na kuja nao nyumbani, natembea nao, naingia nao, nalala nao, nikitoka hapo tayari mimi na sengine ndo yeye anakuja anaondoka.
Na yeye ulikuwa unaishi naye hapo?
Lakini baadaye yeye sengine si yupo, mimi wanawake zangu wanakuja, kwa mimi nawatumia, yeye kakaa nje. Mwisho wa siku wale wanawake wanavyoondoka hakwambii kwa muda ule, na hata haonyeshi ishara kukasirika. Ila yeye sasa usiku atakuamsha. Kuna muda ambao alikuwa na swali, mimi mwenyewe mpaka nilijifunza nikajua kumbe mtu anayeingia katika ibada anaongea na Mungu kweli hivi. Kwa kumbe kuna muda ambao alikuwa akiamka saa 7 anaanza kufanya ibada usiku, ile swala za tahajjud. Saa 7 mpaka saa 8, saa 9 unakuta analala. Saa 10 anaamka, 11 anaswali. Kwa ni mtu ambaye alikuwa ni wa ibada. Sasa kumbe alikuwa anafanya ibada, ananiombea, ananilingania hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tu mimi yule ndugu yangu akaniambiaje, ambaye ni rafiki yangu Nurudini, akaniambia kwa nini usibadilike? Wewe tabia hii mpaka lini? Mbona mwanamke huyu ni mzuri tu afu unakuwa unahangaika na wanawake? Nilicho mjibu nikamwambia siku nikioa ndo tabia hii mimi nitaiacha. Kwa hiyo yule ndugu yangu kweli ile tabia mimi nilikuja, Mungu Bwana alinisimamia au alisimama na yule binti. Vile vitu baadhi nikawa nimeviacha, lakini baadhi ya kuviacha vile vitu, pombe ilikuwa ngumu mimi kuiacha. Hasa pale ndo alifanya kazi ngumu. Ile pombe ile ilikuwa issue tena nyingine. Kwa mimi kwenye pombe tena kunywa pombe nyumbani kwa ni shida. Lazima niende baa nikae, lazima niende baa nikae ninywe, nikitoka hapo nirudi nyumbani. Na ni saa 7 saa 8.
Ila kuwaletea wanawake pale ndani ilikuwa imeacha.
Ilikuwa imeisha. Kwa hiyo ile imeenda. Yule mtu ni sijui ni watu wa design gani. Ilifikia top akanunua pombe sana naweka ndani. Kama kreti mbili, kreti mbili. Na mimi nilikuwa nakunywa pombe kali. Mizinga ya Johnnie Walker na ikata miwili. Kwa maisha yale anunua zile bia akitaka akwambia subiri. Hebu kama unataka nini chukua bia pale, anakuta zitu anazifunua unakuwa unakunywa unakunywa, anamechukua masafu. Unakuta anasoma. Hebu tusome hivi, tusome. Kwa ile hali mimi nakunywa pombe, lakini unawezaje kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa leo? Kwa najikuta ile hali inafanyaje? Siku hadi siku inaenda. Sasa yule binti kitu kilichokuja kikubwa zaidi kikawa ni kibaya kwangu mimi na kwake alipopata ujauzito. Yaani hapo alikuwa akiwa yupo hapo ana Jumamosi, kwa sababu alikuwa na ratiba Ijumaa. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Yaani maana Jumapili ndo anaondoka jioni. Hii Ijumaa lazima awepo nyumbani pale.
Kwa mimi nitafanya mambo yangu yote Ijumaa lazima, yani kama kuna vitu vya wanawake nilivyo yani lazima nivifiche mbali. Kwa yule binti cha ajabu alikuja akapata ujauzito. Nakumbuka siku alinipigia, bwana mimi nakuja nyumbani. Na mimi siku nilikuwa nipo nyumbani, ila sikuwa na hadi na mtu yoyote. Nilijisikia tu kuwa nimechoka choka nikanini. Kwa nipo nyumbani akanipigia nataka kuja, nikamwambia hapana usije. Nikamwambia mimi sina pesa, akasema mimi hela ninayo. Nikamwambia wewe usije. Kwa tukawa tumelumbana sisi kwa sisi hatuelewani. Mwisho wa siku katoka akaenda Magomeni kwao. Na pale ndipo ilipokuja kutokea tatizo kubwa. Kwenda Magomeni kwao, kufika pale si katika kakakaa siku anatoka nje kaanguka. Kuanguka wamemchukua wamempeleka hospitali pale Magomeni hospitali. Kumpima pale wamemkuta ni mjamzito lakini ana malaria. Kwa kapata tiba pale kaongezewa maji akatoka. Baba akamuuliza, wewe una mimba, hii mimba ni ya nani? Lakini kumbuka aishawahi kuambiwa una mahusiano na mtu mwanaume yule naye simtaki. Ikabidi binti akasema ni kweli mimi na hii mimba, kabanwa sana na akapigwa, akataja hii mimba ni ya mtoto wa Baba Shedi, ambao Baba Shedi alikuwa anakaa nyumba hiyo moja na baba yake ambao ni mjomba wangu mimi. Sasa pale ile ikawa issue, ikaonekana haitwi yule mjomba. Mjomba alipoitwa akaulizwa, mjomba akasema sawa, lakini ile kitu inaisumbua na ile neno ndo linanifanya mpaka leo mimi kuwa katika maisha haya. Mjomba alichokosea kikubwa, aliwaambia kwamba nyie kama mnampa mtoto mpeni, lakini yule sio ndugu yangu. Kwa pale kukuwa na mazingira tena yameingia ya familia kutokuwa na maelewano kupitia neno hilo moja la yule mjomba. Wakati yeye angesema tu yule ni mwana, ni mtoto wa dada yangu, kwa kama imetokea basi tunaweza tukafanya taratibu tujue tunafanyaje. Mjomba akaongea, yule bwana mimi sio ndugu yangu. Kwa ina maana
Kataa mjomba.
sasa mzee da pale kama mtihani. Wasambaa na mila yao ambao ni migumu. Pale kuja kuwa ni shida kubwa. Kwa hiyo mzee akamwambia mwanae, bwana hii mimba itoe. Mimba ile bwana, binti kakataa. Binti akaifikiria mimi sina matatizo naye na ananielewa vizuri. Alinipenda kiufupi. Kwa baada ya vile sasa pale kulikuwa na changamoto. Binti kaambiwa toa mimba. Binti hataki. Mwisho siku alienda hospitali nini haiwezekani, ikashindikana. Na mimi tayari nikawa nimepata kazi ya kutoka nje ya nchi kupitia ile kampuni ya Douglas ya mambo ya vioo. Nilikuwa mimi, Asmani Pengo, Asmani Kovu, alikuwa na Godi, Omari Mpemba, kwa tulikuwa tupo kama vijana 7 hivi. Sasa mimi wakati nahangaikia pasipoti, yule binti tayari kafukuzwa pale kwao kwa baba yake. Sasa pale mimi ikaja kuwa mtihani. Binti katoka kaenda kwa mjomba wake ambao kwa mama yake anakoishi. Mama mtu alikuwa anaishi njia ya ng'ombe Mbagala. Kwa mjomba wake. Kufika kule mjomba wake akamkataa. Mama akamkataa mtoto. Lakini mjomba alikuwa ni mtu ni mcha Mungu sana yule mzee. Na nahisi hata yule mtoto alifuata kwa mjomba mtu. Alikuwa anaitwa Mzee Goa. Yule mzee alikuwa mcha Mungu. Bana mjomba nimeko hivi, akamhadisia mjomba akamwambia haina shida, mwite mwenzio aje. Sakati yule ananiita tayari hapo akatoka. Mama mtu akamwambia ondoka hapa, nenda kwa baba yako kule. Ikabidi binti atoke aende paka hapa Keko Machungwa kwa shangazi yake. Kufika pale amekaa naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu niliitwa. Nilivyoitwa Mimi hapo nahangaikia, ujue nahangaikia passport ili na mimi nifanye nini, niondoke. Da, isi nikaitwa nikaelezewa, bwana vipi, safi, kwema kwema, huyu namfahamu? Nikamwambia ndio. Je, hiki kitu alichonacho ni chako? Nikakiri ni kweli ni kitu changu. Nikabidi niwaambie bwana, mimi ni mwizi, nilipita katika shamba nikakuta kuna shamba lina mimea mizuri yamezaa matunda, ikabidi nichume lile tunda nikamenya nikala. Nilivyokula wakati natema sasa zile mbegu ndo zimeota. Kwa mimi nakiri ni mwizi, ni mwizi wenu, na hiki kitu kweli ni changu. Kwa hiyo shangazi akaniambia sasa hapa cha kufanya, ambao ni shangazi yake yule binti na mimi ni shangazi tena, hebu toa barua. Sasa pale mimi nikajua barua ni rahisi tu, itaandikwa, itapelekwa, atasoma, mimi siku moja mimi nitafanya. Nikamwambia shangazi, mimi na safari natakiwa kutoka, ila hata yule mwenzangu alikuwa analijua. Tulikuwa tumepanga wewe nenda. Wakati mimi niko pale, tuna shangazi ananiambia wewe andika sijui sijui, haina shida. Nikabidi nitoke pale, mimi nikaenda kumtafuta mshenga. Mshenga alikuwa ni Mandai mdogo. Mdogo wake na huyo Dr. Mandai. Katoka nikaenda kule nikakutana naye, nikaongea naye, akaniambia sawa. Tukao tukafanya mataratibu zile za barua, akapeleka, alipopeleka baba, niliambia wiki kwanza ile barua ijibiwe. Kwa inabidi nisubiri majibu. Lakini tayari mimi na safari. Na wiki ile tayari wenzangu wanatakiwa ndio siku ya kuondoka. Kwa hiyo ikabidi mimi nikae, lakini sasa nahisi kwamba ni Mungu, inawezekana mimi ningeenda bado nisingefanyikiwa kule. Wale wenzangu ikabidi waondoke. Sasa ugomvi ukaingia, mimi si nimechelewa na hela yao nishachukua kule. Kule mimi kazini tena kibarua kikaota nyasi. Kana gombana gombana na wale Wahindi na nini. Imeenda hivyo, imenisumbua, nimeishi kwa maisha ya shida. Baada ya kuiandika ile barua kujibiwa, nilijibiwa kwamba faini 500,000 iliyowezeshwa si kurudisha mali ya baba, mali ya mama, mali ya mjomba, mali ya shangazi, sijui mali ya kaka, kuna kurudisha udugu, kuna kumwingilia binti bila ridhaa ya baba. Kwa hiyo ikajumlishwa, si kuna asali, kuna mbuzi, tukajumlishwa ikafika 500,000. Hiyo ni faini. Mahali 400,000. Na baada ya kuitoa hiyo pesa nifunge ndoa. Pale mimi nikatoa 300,000. Ile 300,000 waliikataa. Na tayari wakati nafanya lile jambo la kuandika barua nini sijawajulisha wazazi wangu. Kwa baada hapo anajua mjomba tu. Baada hapo ile 300,000 walivyoikataa, binti akaniambia ichukue hiyo hela, wazazi wangu nawajua mwenyewe. Nikaichukua ile pesa. Tayari yule binti hapo anakaa Keko kwa shangazi yake. Mimba inazidi kukua. Nikakaa kama mwezi mmoja. Ule mwezi wa pili shangazi yake akanipigia, bwana naomba huu mwenzio aje tu kae naye mpaka atakapojifungua. Nyinyi mtafanya nini? Mtakamilisha swala la ndoa. Nikamwambia sawa. Kampigia mshenga yule, mshenga akasema sawa, haina shida. Kamchukue, kweli kaja. Sisi tukaanza maisha. Sasa pale ndio ilikuwa kwenye maisha magumu. Naendelea kufanya kazi, lakini riziki nazipata. Nimepitia mambo ya ushirikina ambao sikuwahi kufikiria katika maisha yangu. Binti alipopata ile hali, mimba imefikisha miezi 4, alitokwa na uvimbe tumboni. Analalamika sana, analia sana. Kwa hiyo maisha yale kwenda hospitali wanasema uvimbe hawauoni. Lakini lidude limevimba.
Yaani kwa nje inaonekana ni uvimbe, lakini wakienda kupiga x-ray sijui kucheki.
Vimba ni hamna ugonjwa. Sasa na yeye analalamika. Kwa mimi nilichokifanya, siku moja tulikuwa tunasikiliza redio. Ndio nilimuona ni mtu wa ajabu. Alikuwa ni mtu mwenye imani sana. Tunasikiliza redio mambo ya maombi maombi haya. Kuna kipindi mchungaji anasema siweka maji kwenye glasi, Akawa anaweka, kachukua maji kwenye glasi kaweka. Ni Muislamu. Lakini kaweka pale kanini. Alipomaliza mchungaji kuomba, mengine kanywa, mengine kaweka kwenye ndoo. Kwa hiyo baada ya yale maji akaenda kaoga hivyo. Kwa yule nikawa naanza kumuona anabadilika tu, yani ni mtu ambaye mwenye imani, maombi sana, anafuatilia maombi. Mwisho wa siku akaniambia bwana, nenda tusimame kwenye maombi, tuswali. Sio za usiku tunaswali, lakini na yale maombi tunafuatilia. Nakumbuka ilikuwa Jumapili. Mimba tayari ishafikisha miezi mitano, minne inaenda mitano. Nakumbuka siku ya Jumapili aliniambia bwana, chukua nguo zangu na picha. Nenda ile kanisa liko hapa maeneo ya kabla hujafika.